Kisonga mbele ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hii leo wamekita kambi katika kaunti ya Nandi kuzindua miradi mbalimbali iliyoahidiwa na serikali, ikiwemo kufungua rasmi bweni la shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet.
Na ilisemwa ya kwamba afadhali uchelewe lakini usikose. So ahadi nilikuwa nimesema kwa Bishop, I had to fulfill it, to come and join you and to partner with you kwa hii kazi njema ambayo mnafanya. Baba Askofu amesema kitu cha muhimu ya kwamba nia yake ni kuona kanisa imeweza kujisimamia, inaweza kusimama on a very firm foundation na kutekeleza kazi yake bila kutegemea mtu yeyote, lakini kutegemea rasilimali ya kanisa yenyewe. Na hata leo asubuhi wakati tulikuwa Nairobi, walikuwa wameanza kuchanga pesa ya kujenga nyumba za kukodesha, ndio kanisa iwe na pesa ya kujisimamia. Hapa leo mwataka kujenga hii plaza, ndio kanisa wa ACK uweze kujisimamia. There is nothing better in this world than to be self-reliant. That to know you have the capacity to spread the word of God without waiting for donors, without waiting for people from the outside, without waiting for the person who has money, but knowing you are doing it with your own resources. Then you can truly stand testimony that you are independent and you are able to preach that which is right and just to your flock. Na ndipo nikasema hiyo ni shughuli muhimu sana, kwa sababu sana sana pahali ambapo unaenda kila wakati kanisa iko na shida, kuna tabu, askofu, mapadre na wengine clergy hawawezi kutembea kwa sababu ya ukosefu wa hela. So they become dependent. And by becoming dependent, you are not free to speak that which you believe, to preach that which you know. Sometimes you are forced to preach that which others force upon you. Na ndipo hata sisi kama Kenya lazima tuhakikishe ya kwamba tumejenga taifa letu mpaka tufike kiwango ya kwamba tunajitegemea na maendeleo yetu ni yale sisi kama Wakenya tunataka, lakini sio yale ya kuletewa kutoka nje. Ati tukiambiwa, oh, mkitaka pesa lazima mulegislate ati mwanaume lazima anaweza kuoa mwanaume mwenzake. Kuna kitu kama hiyo kwa Biblia? Si afadhali tukae umaskini? Au ni namna gani wenzangu? Lakini kama tunajitegemea, then we are free to choose that which we wish to believe in, that which we wish to do, knowing that we are standing on our own pocket. Na ndipo mimi nahimiza sana, hata kama watu wamenikasirikia kidogo, wacha tulipe kodi. Hii ni pesa yenu ya kuleta maendeleo yetu. Na ndipo pia nahimiza kila siku, hii pesa lazima tuichunge na tuhakikishe imeenda kwa miradi ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wetu.